Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi mwingine mzito. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji wetu wa MSETO Media. Unasikiliza na kutizama MSETO Media. Mimi naitwa Teresia Alfred. Hakikisha umebonyeza maneno subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi mpya wa nafasi mbalimbali serikalini kama ifuatavyo. Bwana Omar Juma Mkangama ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Ludewa. Bwana Juma Abdalla Njero ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mpanda. Bi Helen Emmanuel Mwambeta ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Siha. Bwana Francis Jenes Kafuku ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu. Dr. Adam Omari Karia ameteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha maji kwa kipindi cha pili. Balozi Dr. Azizi Ponary Mlima ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi TISEZA. Jenerali mstaafu Venance Salvatori Mabeyo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya hifadhi eneo la Ngorongoro kwa kipindi cha pili. Dr. Harrison George Mwakyembe ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili MUHAS kwa kipindi cha pili. Bwana Philbert Michael Mponzi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya bodi ya sukari Tanzania kwa kipindi cha pili, na Dr. Leonarda Raphael Mwagike ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma PPRA kwa kipindi cha pili. Rais Samia amefanya uteuzi huo Julai 16, 2025, ambapo habari nyingine nzito iliyokamata vichwa siku hii ni ile ya Askofu Gwajima kuongea kwa mara nyingine. Kwa lolote tuachie maoni yako hapa chini. Mimi ni Teresia Alfred na hii ni MSETO Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.